شكرا يا ربي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu. Leo tupo katika babu ujubi tumaanina, tupo katika mlango wajibu wa kutulizana fi rukui wasujudi, katika kurukuu pamoja na kusujudu. Mtu anapohitaji kuswali, basi swala yake inahitaji utulivu. Pindi ambapo anapoenda katika rukuu, basi rukuu yake iwe na utulivu pamoja na sujudu yake. Anaposujudu basi anapaswa asujudu kwa utulivu. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, dakhala masjida, aliingia wapi?
Msikitini.
Msikitini. Fadakhala rajulun, basi akaingia mtu, fasalla, akaswali. Baada mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia msikitini, na mtu mwingine akaja akaingia msikitini. Thumma jaa, kisha akaja yule mtu, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akamsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule bwana, irji, rudi, fasalli, na uswali. Sawa, eh? Bi maana kwamba arudi akairudie tena swala yake. Fa innak, basi hakika wewe, lam tusalli, haukuswali. Farajaa, akarudi yule bwana, fasalla kama swalla, akaswali kama alivyoswali mwanzo, akaswali kama alivyoswali mwanzo. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja akamsalimia tena mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, irji, rudi, fasalli, na usali, fa innaka lam tusalli, basi hakika wewe haukufanyeje? Haukuswali. Thalathan, akarudia hivyo mara tatu. Faqala, akasema yule bwana ambaye kadi alivyokuwa anaswali na kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa salamu, mtume anamwambia arudie tena swala yake. Mwisho wa siku akachoka na hiyo hali. Faqala, akasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kwa yule ambaye amekutumiliza wewe kwenye haki, la uhsinu ghairuhu, siwezi kufanya vizuri zaidi ya hizi swala, zaidi ya hizo swala nilizozifanya. Bimaana kwamba
Huko imekuja ma uhsinu.
ma uhsinu, sawa, hata ikija ma uhsinu itakuwa ma ya nafi, sawa, anafi, kwamba siwezi kufanya vizuri zaidi ya hivyo nilivyofanya, sawa, siwezi. Bimaana kwamba alikuwa akiswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona yule bwana akiswali kwa swala yake ya makosa, na hivi ndo wajibu wa Muislamu pindi ambapo anapoona ndugu yake anaswali kisha ile swala yake anaswali kimakosa, wewe ni Muislamu, ni wajibu wako kumwelekeza na kumwelimisha aweze kupatia swala yake. Basi yule bwana akasema, fa'allamani, akanifundisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifia ya kuswali. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kumta ila salati, basi pindi utakaposimama kwa ajili ya swala, fakabbir, basi mkabir. Fakabbir bimaana nilete takbira. Thumma qara, kisha soma, ma tayassara min alqur'ani, kile kinachokusahilika kwako wewe miongoni katika Qur'ani, sawa eh? Thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utakapotulizana kurukuu kwako katika hiyo rakaa. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta ta'tajila qa'iman, mpaka ulingane sawa hiko kisimamo chako.
Thumma sujud, kisha shujudu, bimaana pomoka kusujudu, hatta tatumainna sajidan, mpaka kutulizana sawa nini sijida yako. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta tatumainna jalisan, mpaka utulizane sawa baada ya kunyanyuka kwako katika sujudu. Wafa'al dhalika, nafanya hilo ewe mwenye kuswali, fi salatika, katika swala zako, kulliha, zote. Kwa hiyo hapo tunaona utulivu wa swala, utulivu wa ibada, kwamba mtu anapaswa aswali ndani ya utulivu, sio anaswali kana kwamba anakimbizwa. Mlango wa kwanza katika milango yetu umeisha kwa siku ya leo. Tunaingia mlango wa pili, babul qiraati fi salati. Huu ni mlango wa kusoma katika nini? Katika swala. Huu ni mlango wa kusoma katika swala. Maana kwamba ukiingia katika swala, kwamba swala haitengamai kwa maneno yako ya kipuhuzi, bali swala inatengamaa kwa kusoma. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza katika mlango wetu, an Ubadata ibni Samiti radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la salata, hana swala au hakuna swala, liman, kwa yule ambaye lam yaqra bifatihati alkitabi, bimaana hakusoma surati Fatiha. Hana swala kwa mtu ambaye hakusoma nini? Surati Fatiha. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, yaqra'u fil rak'ataini, akisoma katika rakaa mbili, al-ulayaini, zile za mwanzo, min salati dhuhri, kutokana na swala ya dhuhuri, bifathati alkitabi, akisoma surati Fatiha, wa surataini, na sura mbili. Yutawil fil ula, anarifusha ile rakaa ya kwanza, wa yuqassir fi thaniyati, na anapunguza katika rakaa ya pili. Wa yusmi'u ayata ahyana, na anasikilizisha na anatusikilizisha au anasikilizisha zile aya muda mwingine. Wa kana yaqra'u, na alikuwa akizisoma hizo aya fil asr, katika swala ya alasiri, bil fatihati alkitabi wa surataini, na sura mbili kama kawaida. Yutawilu, analefusha fil ula, katika zile rakaa za mwanzo, wa yuqassiru fi thaniyati, na kupunguza katika rakaa ya mbili, rakaa mbili za mwisho. Wa fi rak'ataini, na katika rakaa mbili al-ukhrayaini, zile za mwisho, fi ummil kitab, fi ummil kitab, hivyo hivyo kwa mpamfutika,
Bi ummi
bi ummil kitab, kwa ummil kitab, maana surati Fatiha. Wa kana yutawilu, na alikuwa akirefusha, fi rak'ati alula, katika rakaa ya mwanzo, min salati subhi, katika swala ya asubuhi. Wa yaqra'u, au huku imekujaje kwangu pamfutika, wa yuqassiru fi thaniyati, na kupunguza katika rakaa ya pili.
ويقصر في الثاني. نعم.
Aywa, la tatakallam, ijlis. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Jubair ibn Mut'imi radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallam yaqra'u fil maghribi bituri, nikimwona au nikimsikia Mtume sallam akisoma katika sala ya maghrib surati wat-Turi,
الله سلم. سورة الطور.
surati at-Tur. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Bara'i ibn Azib radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana fi safar, alikuwa katika safari. Fasalla al-ishaa al-akhirah, akaswali sala ya insha mwishoni. Faqaraa fi ihda rakataini, akasoma moja katika hizo rakaa mbili, allataini, ambazo wazaituni, surati wazaituni, rakataini bitini, naam, Anasema kwamba fi ihda rakataini, moja katika rakaa mbili, bitini, akasoma surati watini wa zaitun wa zaitun, bitini wa zaituni, akasoma surati watini wa zaitun. Fama sami'tu, basi sikupatapo kumsikia ahadan yoyote, ahsana sautan, mwenye kufanya vizuri sauti yake, au qira'atan minhu, au kisomo kutoka kwake, sikupatapo kusikia, maana kwamba alikuwa na sauti nzuri.
Ina maana akiwa na safari huwa yeye anasoma sura fupi fupi.
Ya sura fupi. Naam. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano, an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyati, alimtuma mtu mmoja juu ya kikosi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saria ni kikosi kichache, sawa eh? Fakana yaqra'u li ashabihi, na alikuwa akiwasomea watu wake, fi salatihim, katika swala zao. Fayakhtimu biqulli, fayakhtim, basi anahitimisha katika kule kusoma kwake, biqul huwa Allahu ahad, kwa surati hii qul huwa Allahu ahad, alikuwa akihitimisha kwa hivyo.
Huyu mtu aliyetumwa sasa.
Wakati anapowaswalisha, kimfano anasoma sura kisha anasoma na qul huwa Allahu ahad katika kuhitimisha.
Wallahu a'lam.
Falamma raja'u, wakati waliporudi sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakaru dhalika lirasuli, wakalieleza jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, saluhu li ai shay'in sanaa dhalika, muulizeni saluhu, muulizeni yeye, li ai shay'in sanaa dhalika, kwa nini anafanya hivyo? Muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Fasaluhu, wakamuuliza, liannaha, faqala akasema, liannaha, kwa sababu nafanya hivyo, sifatun rahmani, kwa sababu hiyo sura ni sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla.
Fa ana uhibbu, basi mimi napenda, an aqra biha, kuisoma hiyo sura. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, una saadribukum.
Naam.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbiruhu, mpeni habari yeye. Baada yeye wale kwenda kumuuliza, wakajibiwa, wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampa majibu aliyo Kisha Mtume akasema, haya, nendeni mkampe habari huyo, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, hakika Allah anafanyaje?
Majibu aliyotoa kule. Anampenda.
Anampenda kutokana na kile kitendo chake. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, an Jabir radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala li Muadh, alimwambia Muadh, falaula sallaita bitasbihi, falaula, basi lau sallaita, ungeswali, bisabbih isma rabbikal a'la, kwa surati nini? Sabbih isma rabbikal a'la. Lau ungeswali kupitia swala hiyo au kupitia aya hiyo au sura hii, bisabbih isma rabbikal a'la. Falaula sallaita, basi lau ungeswali bisabbih isma rabbikal a'la, kwa kutumia au kwa kuisoma hiyo sura. Washamsi wa duhaha, pamoja na washams, walaili idha yakhsha, pamoja na surati walaili. Fa innahu yusallu waraaka, basi hakika mambo yalivyo wanaswali nyuma yako, alkabiru, wakubwa, wadhaifu, pamoja na wanyonge, wadhaifu wenye maradhi, wadhul hajati, pamoja na watu wenye nini? Wenye haja. Haja bi maana kwamba watu wengine wafunga maduka yao dakika chache, wengine wana wagonjwa wanauguza. Kwa hiyo ndio hivyo. Tumalizie mlango wa mwisho Asema babu tarki
Fa innahu yusalli waraaka kabiru. Kuna watu wengine
fa innahu, hakika mambo yalivyo, yusalli waraaka, wanaswali walio nyuma yako, wakubwa, madhaifu, pamoja na wenye haja.
nyuma yake. Dhaifu wa haja.
Bi maana kwamba mswalishaji anapaswa asisome sura ndefu sana.
Naam, tuendelee.
Asema babu tarki jahri, huu ni mlango wa kuacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Ndio jambo lenye mvutano sana. Aya, alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Abubakar wa Umar, hao wote kanu walikuwa yaftatihuna salata, wakifungua swala alhamdulillahi rabbil alamin, bilhamdulillahi rabbil alamin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, sallaitu ma'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman, niliswali na hao wote. Falam asma'a ahadan, sikupatapo kumsikia yoyote, minhum, katika hao tuliowataja, yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, akisoma bismillahir rahmanir rahim. Na hii hadithi akhrajahu al-Bukhari, akhrajahu Muslim, si ndivyo eh? Akhrajahu Muslim.
Sallaitu khalfa
Na hiyo hadithi wanachuoni wameipinga, wameikataa hiyo hadithi. Walil Muslim, katika riwaya Imam Muslim, salaitu khalfa nabii sallallahu alayhi, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi, wa Abi Bakar wa Umar, Abi Bakar na Umar wa Uthman, kanu yaftatihuna, walikuwa wakifungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa alhamdulillah, la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, wala hawaisomi bismillahir rahmanir rahim fi qiraati, katika kusoma kwao, wala fi akhiriha, wala katika mwisho wa nini wa kusoma, bi maana kwamba ukitaka kuunganisha na swala na aya nyingine au na swala nyingine. Inshallah nakifuna, tusimame hapo, kesho tutakuja tutaianza mapema inshallah. Tutaanza katika kitabu Sujudi Sahwi hapo inshallah. Fakana Allahu ma yuhibbu wa yardahu.